Benki ya CRDB imekuwa ikishiriki kwa namna tofauti kuhakikisha elimu ya fedha kwa wananchi, tukiamini kuwa swala la elimu ya fedha sio la serikali pekee, na hii inawahusisha wadau wote wa maendeleo nchini, hususan sisi tuliopo katika sekta ya kifedha, lakini pia watu wote walioko kwenye sekta ya media. Benki yetu ya CRDB imekuwa mstari wa mbele sana katika kubuni na kushiriki programu zinazolenga kufikisha elimu ya fedha kwa wananchi. Jitihada hizi zinajumuisha kuendesha semina maalum za fedha ambazo zimekuwa zikifanyika katika kanda zetu zote nchini. Vile kwa vipindi tofauti tumekuwa na programu bunifu ikiwepo Ulipo Tupo, pia tumedhamini Ubongo Kids na DSA Scholar Challenge. Benki hii pia imekuwa ikidhamini vipindi vya redio na television na makala za magazeti mtandaoni zinazolenga kutoa elimu ya fedha kwa wananchi ili kuwajenga kiuchumi zaidi. Tukiwa kama benki kiongozi nchini, tuliona tunapaswa kuendeleza jitihada zaidi katika kutoa elimu ya kifedha. Hivyo mwaka juzi tulizindua programu yetu hii mpya ya Zogo Mchongo tukishirikiana na wenzetu wa Clouds Media Group. Katika msimu wa kwanza tulikuwa na vipindi ambavyo vilikuwa vina episode 6 ambavyo viliongezeka hadi kufikia 8. Katika msimu wa pili tufanya mwaka jana, katika vipindi hivi tunatakiwa kuwa na wageni mbalimbali walioweza kuonyesha ueledi wao juu ya masuala ya fedha pamoja na kutoa uzoefu wao binafsi ambao ni mafunzo kwa wengine wengi. Sifa kubwa ya vipindi vyetu vinavyorushwa na Clouds TV pamoja na Azam TV ni kutumia lugha rahisi na rafiki katika kujadili mada za hivyo kuwawezesha watumiaji wetu kuweza kuelewa kwa urahisi, hasa watazamaji, kama alivyokuwa anaongea hapa Adam. Tukianza kuongea mambo ya investment yanakuwa ni magumu kidogo, lakini tukitafuta namna rahisi ya kuweza kueleza kwa nini ni vizuri kuweza kuhifadhi fedha benki, usalama unaoupata na mambo mengine ambayo yanaweza kukupa nafasi ya wewe kufaidika zaidi. Katika msimu wa kwanza tuliwafikia watazamaji zaidi ya milioni 3 na tunategemea jinsi tunavyoendelea tutaweza kufanya zaidi. Pamoja na mambo mengi tumeweza kuboresha katika maeneo makuu matatu ili kuendelea kuongeza mvuto kwa watazamaji na kuwafikia watu wengi zaidi. Mosi, ni jambo ambalo tumeweza kufanya ni kuboresha na kuongeza wigo wa wabia wetu katika kuonyesha vipindi ambavyo mbali na Clouds TV ambao tumekuwa nao tangu msimu wa kwanza na Azam TV ambao tumekuwa nao tangu msimu wa pili, na tumesema pia ukienda kwenye YouTube channel zetu utaendelea kuona hata kama utakuwa umemisi sehemu hii. Jambo la pili ambalo tumeweza kuboresha ni kuleta mtangazaji mpya katika kipindi chetu hiki ambaye ni dada yetu Queen Masanja. Tunakushukuru sana kipekee kwa kuweza kujiunga nasi kutoka kundi la Lamata Village. Mheshimiwa mgeni rasmi, utakubaliana nasi kuwa huyu ni miongoni mwa waigizaji ambao wanafanya vizuri kwa sasa kupitia tamthilia ya Jua Kali, na hivyo tunaamini kuwa uwepo wake katika kipindi chetu utaongeza mvuto kwa watazamaji ambao wataelimika na kuburudika kupitia kipindi hichi.
Kipindi chenu hiki ambacho tunakuja kukizindua leo, msimu wake wa tatu, kipindi maalum kwa ajili ya elimu ya fedha mlichokipa jina la Zogo Mchongo. Niwashukuru, mmenipa outing, shughuli moja ya kijanja ya kinyamwezi kabisa, asanteni sana. Eneza kazi za ubunifu wa mafanikio endelevu si jambo jepesi. Hii inaonyesha dhamira na ubunifu wa hali ya juu, ambapo mimi na Big Joe hapa kati ya wachache ninawafahamu walioko katika ukumbi huu ambao tumefanya shughuli ambazo zinahusiana na masuala ya ubunifu, tunafahamu jinsi ambavyo kufanya kitu kwa miaka mitatu mfululizo inavyokuwa si jambo dogo, hasa kwenye tasnia hizi. Kazi za ubunifu sio mchezo. Yaani umekaa zako mwenyewe, Rayvanny atakuwa anajua. Umekaa zako ndani unaandika wimbo wako afu unataka nchi nzima na pengine Afrika na dunia uipende. Yaani wewe peke yako umekaa peke yako afu unataka watu wote.
Wapende kitu hiko hiko, sio mchezo. Kwa hiyo wakati mwingine unawasamehe watu wakipotea, na hata vipindi vya ubunifu ambavyo vinakuja na kupotea unaelewa, lakini vinavyokuja na kubaki kama Zogo Mchongo, unapaswa kuwapongeza waandaaji na ambao wanashikilia kwenye chuma hicho hiko kuhakikisha kipindi hiki kinabaki. Hongereni sana. Sisi kama serikali tunatoa zile 10% ambazo Mheshimiwa Rais alituelekeza. 4% zinakwenda kwa kina mama, 4% zinakwenda kwa vijana na 2% kwa watu wenye ulemavu. Lakini changamoto ambazo tunazipata kwa sababu ya mishandling ya fedha ni nje ya dunia hii, hutaki kusikia. Hali kadhalika sisi tuna mfuko wa utamaduni na sanaa pale ambapo fedha zimekuwa zikitolewa kwa ajili ya miradi mbalimbali ya sanaa. Changamoto unazozisikia nazo zinapita pale, unagundua kabisa elimu ya fedha inahitajika kweli kweli. Lakini hali kadhalika kwenye mfuko wa utamaduni na sanaa unaweza kuona mambo mengi ambayo yanatokea, jinsi ambavyo watu wanataka tu wapewe fedha bila kuonyesha mawazo yao ya kibiashara, jinsi anavyoweza kurudisha fedha zile na kadhalika. Kwa hivyo unagundua kwamba elimu ya fedha ni jambo ambalo linahitajika sana kwa watu wa rika tofauti, lakini wa